Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi siwezi jiita rafiki yako, ukweli tu. Sisi sio marafiki, hata leo ndio mara ya kwanza tumepatana hapa. Wananchi wenu wenyewe wanawaambia kuna mahali kiatu kinawafinya, wanataka turekebishe hiyo sheria ya ushuru. Hakuna haja ya kuanza kutisha watu. Hakuna haja ya kuanza kupiga watu kama Secretary General wa KMPDU tear gas. Unajua hiyo watu hawajazoea hiyo vitu. Hao ni madaktari wamekaa kwa shule miaka 6.
Good evening mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Natumai upo salama mahali popote unaendelea kutazama chaneli yako ya habari ya Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na siku ya leo Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa EDWIN SIFUNA akizungumza kule sehemu za Nyeri kwenye sherehe ya mazishi ambayo ilikuwa imehudhuriwa pia na naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA. EDWIN SIFUNA alizungumza na kusema wazi ya kwamba chama cha upinzani cha Azimio la Umoja hakitowacha kuikashfu serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu kitu cha kwanza EDWIN SIFUNA akizungumza siku ya leo amesema ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeacha wanunuzi wa avocado kule Mount Kenya wawanyanyase wale wakulima, kwa sababu mkulima anatumia muda wake mwingi kuzalisha mazao, lakini yale mazao yananunuliwa kwa bei ambayo ni rahisi sana, na mkulima hakuna vile ambavyo anafaidika ama anapata mapato ya chini sana, lakini yule ambaye ananunua yale mazao anaenda kuyauza kwa bei ya juu. Kwa hivyo hilo ni moja ya mambo ambayo yanafanya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kiendelee kuikashfu serikali ya William Samoei Ruto. Na kando na hilo pia, EDWIN SIFUNA amezungumzia kuhusiana na zile taxes ambazo zimekuwa zikitolewa kila usiku na mchana. Kwa hivi sasa tunaendelea kupambana na ile housing levy ambayo tayari Wakenya wataanza kukatwa tena. Mahakama ilikuwa imesitisha Wakenya wasikatwe ile 1.5% housing levy ambayo ni ya affordable housing. Lakini baada ya hapa na pale ikapelekwa bungeni, ikapelekwa Senate, hatimaye imeweza kusainiwa na kila Mkenya atalazimika kutozwa 1.5. Kwa hivyo mtazamaji wangu, siku ya leo EDWIN SIFUNA hajaogopa chochote, yeye amekuwa wazi na akamwambia Rigathi GACHAGUA bado wataendelea kupambana na serikali mpaka wahakikishe ya kwamba serikali inakanyaga mahali ambapo panasaidia kila mtu, bali sio kwa manufaa ya serikali ama kwa watu fulani peke yake. Na EDWIN SIFUNA amesema kwamba yeye hana shida na Rigathi GACHAGUA, lakini ako na shida na yale mambo ambayo wanayafanya kwa mwanadamu ama kwa binadamu wa kawaida hapa nchini Kenya ambayo hayafurahishi kabisa. Kitu cha kwanza, ukiangalia sasa hivi serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikipromise wa Kenya kwamba itateremsha bei ya chakula, itateremsha bei ya mafuta, lakini tangu enzi za Uhuru Kenyatta aliacha mafuta ikiwa 150. Kwa sasa hivi bado mafuta ni shilingi 200. Kwa hivyo bado gharama ya maisha inazidi kupanda juu. Licha na kuwa tumekuwa tukipromisiwa na William Samoei Ruto kwamba ile tutafanya ili tumetenga, tumehakikisha kwamba tutafanya hivi, lakini baadaye hakuna jambo ambalo limeweza kufanyika. Na haya ndio mambo ambayo yanakifanya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kiendelee kukataana na mipango ya William Samoei Ruto. Na siku ya leo EDWIN SIFUNA yeye amekuwa muwazi kabisa na hata hajaogopa chochote. Amemwambia Rigathi GACHAGUA ya kwamba wao wako tayari kusimama na serikali iwapo serikali itapita ile njia ambayo ni ya haki na itasaidia mwananchi wa kawaida. Lakini iwapo serikali itaamua kupita kando kando, basi chama cha upinzani kiko pale kuhakikisha ama kurekebisha mambo ambayo yanafanywa na serikali ambayo hayafurahishi. Na mtazamaji wangu, usidhani kwamba naongea tu maneno yangu ambayo hayana thibitisho ya kwamba EDWIN SIFUNA aliweza kuzungumza hivyo. Kuna video ambayo nataka nikuwekee ili uhakikishe ni kweli EDWIN SIFUNA alikuwa anazungumza mbele ya Rigathi GACHAGUA hayo maneno kuhusiana na vile ambavyo wakulima kutoka kule Mount Kenya, wakulima wa parachichi, vile ambavyo wananyanyaswa, wanatumia muda wao, wanajikaza, wanalima, wanapiga miche dawa, lakini mwisho wa siku yale mapato ambayo wanapata ni mapato duni.
Na mtazamaji wangu, nataka nikuwekee hii video ili wewe mwenyewe uweze kujisikizia vile ambavyo EDWIN SIFUNA ameweza kuzungumza siku ya leo kule Nyeri. Lakini kabla sijafanya hivyo, mtazamaji wangu, na kuomba kwanza uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe ama hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu tazama mwenyewe vile ambavyo GACHAGUA hakuamini macho yake kwa kile ambacho alikuwa anakiona ama kusikiza kutoka kwa Secretary General wa ODM Mheshimiwa EDWIN SIFUNA siku ya leo kule Nyeri County.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi siwezi jiita rafiki yako, ukweli tu. Sisi sio marafiki, hata leo ndio mara ya kwanza tumepatana hapa. Lakini nataka kukuambia mimi sinaga ubaya na wewe. Hakuna kitu chochote ambacho kinaleta uhasama. Hata huyu rafiki yangu hapa Kaguchia juzi alisema kwa TV kichwa yangu ni kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Rais, na unajua mimi ni Mluya. Sasa alikuwa anataka nifanye namna gani? Sisi watu wa Luhya kila kitu ni kubwa. Ukiangalia size ya kiatu nimevaa, uangalie kichwa, uangalie mapua, kila kitu ni kubwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, ile mambo ambayo ilikuwa inatuletea tofauti, mimi naona ni kama inaenda ikipungua. Kwa sababu nilifurahi sana, nilisikia juzi hata wewe mwenyewe ukasema ya kwamba mumeangalia wakati ya implementation ya huu mswada wa fedha mwaka uliopita, implementation ya ile taxation ambayo umeweka, wananchi wenu wenyewe wanawaambia kuna mahali kiatu kinawafinya, wanataka turekebishe hiyo sheria ya ushuru, haswa wale wakulima wa avocado. Ama nilisikia mambo yangu, walisema turekebishe. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka kukuambia wakati ambapo mtafanya marekebisho kwa huu mswada, kwa sababu ile kelele yote ulikuwa unasikia tunapiga ilikuwa kwa sababu ya kusema kwamba kuna masuala ambaye tunaweza kuangalia turekebishe. Utaleta hiyo mswada, mimi na Kaguchia huyu ako nyuma yangu, tutafanya ile mabadiliko inahitajika ili wakulima wetu wasiendelee kung'ang'ana. Ile mambo ingine ile ilikuwa inafanya tunaleta tofauti ni vile ulikuwa unasema watu kama Sifuna hawana shares katika hii nchi. Lakini nilikuja nikasikia wewe mwenyewe ukasema ya kwamba lazima ili tujenge nchi, kila Mkenya ajisikie kwamba yeye yuko ndani ya serikali hii na yuko ndani ya nchi hii ya Kenya. Tukamalizana na hiyo maneno. Kwa hivyo mimi sina ubaya na wewe, mimi nakutakia kila laheri. Sisi kama watu wa upinzani, kazi yetu ni kukosoa serikali wakati ambapo inaenda mrama. Jambo la mwisho kwa gavana wangu wa Nairobi, Mheshimiwa Sakaja, mimi nataka nikuombe kwa sababu mimi nakujua kama muungwana. Wale ndugu zetu ambao wanatufanyia huduma ya afya kule Nairobi, madaktari wetu, hakuna haja ya kuanza kutisha watu. Hakuna haja ya kuanza kupiga watu kama Secretary General wa KMPDU tear gas. Unajua hiyo watu hawajazoea hiyo vitu. Hao ni madaktari wamekaa kwa shule miaka 6, wao wanakuja kusaidia tu wananchi. Ita hao watu mketi msuluhishe ile mambo ambayo iko pale, badala ya kutoa vitisho ya kusema oh, sijui msiporudi kazi mtafanya namna gani. That is not the way to go. Na huyo SG mimi nilimpigia simu nikamwambia usione SG wa ODM anavaa sufuria kwa kichwa wakati ya maandamano ukafikiria yeye ni wazimu. Hiyo tear gas ilikugonga kichwa, kama ungekuwa na sufuria ungelala hospitali vile ulilala. Asante sana, Mungu awabariki.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, huyo ni Secretary General wa ODM Mheshimiwa EDWIN SIFUNA, vile ambavyo aliweza kuzungumza siku ya leo kule Nyeri mbele ya Rigathi GACHAGUA. Hata Rigathi GACHAGUA mwenyewe hakuamini kana kwamba EDWIN SIFUNA angejitokeza pale na kuzungumza hivyo. Na pia EDWIN SIFUNA amesema ya kwamba kuna kipindi Rigathi GACHAGUA alisema ya kwamba nchi ya Kenya ni ya shareholders, na hilo jambo lilimkwaza sana EDWIN SIFUNA pamoja na viongozi wengine wa Azimio la Umoja. Lakini baadaye huyu huyu Rigathi GACHAGUA alikuja kukiri na kusema ya kwamba anataka kutengeneza nchi ambayo kila Mkenya atajisikia huru na kuwa mmoja ya kuwa hapa nchini Kenya. Na kwa hivyo pia EDWIN SIFUNA ameiomba serikali iwache kutumia nguvu zaidi, pia iwache kutumia tear gas ama kutumia vitoa machozi kwa wale madaktari ambao wanaendelea kufanya mgomo hapa nchini Kenya, kwa sababu wao wanatetea haki zao. Hawajafanya maandamano ya fujo, wanafanya maandamano ya amani, lakini maofisa wa usalama wanajitokeza na wanaanza kuwatupia tear gas. Na huu ujumbe haswa ameutuma kwa gavana wa hapa jijini Nairobi, Mheshimiwa Johnson Sakaja. Yeye ndiyo boss pale kwenye county government ya Nairobi. Kwa hivyo wakati madaktari wanagoma, yeye asitumie nguvu, asitumie tear gas, asipige madaktari.
kwa sababu wanatetea haki zao. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo umeweza kumsikia Edwin Sifuna akizungumza siku ya leo kule Nyeri. Je, ni kweli yale ameyazungumza ni kweli kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza? Ni kweli chama cha upinzani kiko tayari kupambana na serikali ya Kenya Kwanza, ama tayari kile chama cha upinzani kimeshamezwa na serikali ya William Samoei Ruto? Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, na ninakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.